Vipi? Nikusaidie nini?
Nimeelekezwa kuna mtu nitakutana naye maeneo haya. Sasa sijajua.
Kwa mimi nyani, sio mtu.
Ah, ndo wewe mwenyewe.
Vipi? Una shida gani?
Dada, mi shida yangu ilikuwa ni kupata mtoto. Yaani kwenye ndoa yangu sina amani kabisa. Yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto. Kwa shida yangu mimi ilikuwa kupata ujauzito ili nipate mtoto. Maana hata mume wangu ni ananisumbua swala zima la mtoto, anahitaji mtoto. Nilikuwa naomba unisaidie.
Unataka mtoto na ni maskini? Huyo mtoto unakuja kumlea katika mazingira gani? Au unataka mumzae mje kumtesa tu duniani? Nataka mtoto na hela hamna. Naweza kukusaidia ukapata mtoto na ukawa tajiri pia. Je, uko tayari?
Nisaidie dadangu, na uhitaji mkubwa. Yaani chochote unachoniambia niko tayari. Nina uhitaji mkubwa, sina amani kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa, yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto kila siku.
Sawa. Utapata mimba, lakini mtoto wa kwanza atafariki na utamwagika damu nyingi sana, lakini hautochelewa. Utapata mimba ya pili pia naye mtoto atafariki. Utapata mimba ya tatu, utajifungua salama salimini, na ndio itakuwa chanzo cha utajiri wako. Upo tayari?
Sina kuuliza dawa za nini hizi? Majibu hakuna. Ila kwa sina na wewe basi. Sasa naona sasa unakuelekea wewe, unakuelekea siko. Sasa naona umezunguka kote sasa umeona sasa ule kuniloga sasa hivi. Yaani unajaribu kuzunguka na danganyika na wapuzi wenzio na mbona sasa unachomea mizizi yako huko kwa washenzi wenzio unakuja ili uniloge ovyo. Sasa ulikoelekea mwambie mimi nimeaga nyumbani niko vizuri. Nahitaji watoto mimi hapa ndani. Unaweza kuenda kuzunguka mimi kote huko wenzangu tayari nikifika nyumbani kwao tayari. Wako vizuri, kelele za huko za watoto unakimbilia. Wewe upo upo tu hapa. Yaani upo upo tu wewe kama yaani afadhali sio niseme kitu gani? Wewe. Sasa kwa taarifa yako nikupasha kabisa kwa staili hii ya kuniloga wewe hii umenoa na ushafeli. Nisikize vizuri. Naingia ndani nikitoka unipe majibu hii dawa ni za nini? Ole wako.
Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Salama, habari ya kwako?
Salama tu.
Mbona mapema sana asubuhi?
Lazima iwe mapema.
Kuna shida?
Kwa hiyo wewe wakati kipindi kile unanifuata kwa amani kabisa, ulikuwa unajaribu kunichezea, si ndio? Yaani umenifuata mwenyewe, ukanionyeshia upendo mwenyewe, tukafanya vya kufanya, tukavuna tulichokipanda. Dakika za mwishoni kabisa ukaamua niachie mtoto na ukaondoka. Ulikuwa unamaanisha kitu gani? Kwamba ulikuja kunichezea, si ndio?
Nani alikwambia kwamba anahitaji mtoto?
Kwa hiyo wakati unashiriki kile kitendo, au kujua nini madhara yake, au kujua nini faida yake, eh? Au ulikuwa unashiriki tu? Na kama ingekuwa hivyo ungeniambia kabla. Tumeshafanya kitu, kimefanyika cha kufanyika. Kwa hiyo mimi huyu mtoto namfanyaje?
Sijakuelewa. Kwa hiyo hapo umekuja kunitisha au kuniambia nini?
Naweza kufanya kitu chochote. Yaani naweza nikakufanya kitu chochote, lakini siwezi kwa sababu ya mtoto. Ninachotaka mtoto wangu apate furaha, apate amani na upendo kutoka kwa baba yake. Sijui unanielewa?
Hata sikuelewa unachokimaanisha.
Utanielewa sio muda nini ninachotaka kusema au nini ninachotaka kumaanisha. Wewe si kiburi. Sasa dawa ya kiburi, dawa ya kiburi.
Vipi?
Mshike.
Kwa nini mshike?
Sasa si umchukue kwanza? Sasa huyo mtoto naomba umlee kwa amani, naomba umlee kwa upendo. Huyo mtoto sitaki anyanyasike. Sio kama nimekususia ukafikiri simpendi au simhitaji, lakini ninachotaka mimi apate upendo kutoka kwa baba yake. Tumeelewana eh? Au hujasikia nirudie tena?
Oh, wewe unataka kuniambia kwamba unataka kuniachia mtoto, si ndio? Nimlee.
Hilo ni jibu tosha, siwezi tena kukujibu.
Haiwezekani.
Ndio itawezekana kuanzia leo.
Oh, umechanganyikiwa.
Ndio utajua kama nimechanganyikiwa au nimevuruga.
Sasa unaondoka wapi? Mbona unamwacha mtoto? Wewe? Eh? Chika, wewe unamwacha nani mtoto wewe?
Dokta, dada, dokta, dokta. Asante. Habari yako dokta? Namshukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Yaani hivi ninavyokuambia, ile dawa ambayo umenipa haijazaa matunda yoyote, yaani sijafanikiwa. Nilirudi nyumbani, mume wangu alinikuta nikiwa naiandaa ile dawa. Akaanza kupaniki, hiyo dawa ni dawa ya nini? Unaanza kuniroga hivi na hivi, maneno kibao. Mwisho wa siku ile dawa akaipiga teke ikamwagika huko. Kwa hiyo sijaifanyia kazi yoyote. Nilikuwa naomba unisaidie mara nyingine.
Pole sana. Mwanaume ana shukrani.
Sasa mbona bado sijakuelewa dokta? Mwanaume ana shukrani, yani kama vile umeniacha kwenye mabano, sijakuelewa. Sasa unanisaidiaje?
Nimekuambia mwanaume hana shukrani.
Ish.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mke wangu ana matatizo. Ashiki ujauzito. Nimekaa naye huu mwaka wa 5. Hajapata mtoto. Na nimeelekezwa kwako kwamba wewe ndo mtaalamu. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kaka. Kaka. Sifanyi hiyo kazi kwa sasa.
Mganga, mimi kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kabisa. Kwa sababu mke wangu mimi nimeshindwa kwenda sehemu nyingine. Naamini hapa ndo kuna msaada wangu. Naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie. Nimeshindwa kwenda sehemu kwenda kwa mganga mwingine kwa sababu najua wewe ndio utakayenisaidia. Ndio maana kila siku nikija hapa nakulilia wewe shida yangu. Naomba unisaidie mganga. Mganga. Hii ndoto ya mchana vipi? Mbona sielewi? Ukiwa? Hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu.
Hivi we Isa, hivi lini wewe tutapata mtoto kwa huyo mke wako eh? Hivi mwanangu Isa, wewe umelogwa au ni mzima kweli? Ni Isa ambaye niliyokuzaa mimi na unayekutegemea. Tumekaa na yule mke mpaka leo, huu mwaka wangapi eh?
Mama, nalijua hilo. Ulivyokuwa na uchungu wewe, hata mimi nina maumivu vile vile mama. Natamani hiyo hali. Sasa unanisaidiaje mama?
Huyu ni wa kumtimua tu ndani, ni basi, ni kumtoa tu, hana faida yoyote, anatumalizia chakula, anatupotezea magharama, akiumwa tunatibia sisi, sio wazazi wake. Isa,
Mama, lakini sasa inawezekana vipi? Lakini wewe ndo kunisaidia mimi. Na kama inawezekana basi hata tupite pite huko kwa waganga wa kienyeji angalau tujue mama unanisaidiaje hili swala.
leo unapotea wapi eh? Unafeli wapi mwanangu? Kama wewe unaona huwezi kupambana kupata mtoto, hebu niambie mimi mama, mimi nimeshindwa, nikutafutie chuma. Naweza nikakuletea mimi kitu hapa eh? Kuku wa kienyeji, unajua kuku wa kienyeji ukimtafuna, ukimla kuku wa kienyeji sharti mfupa utafune, tena unalaza mfupa kuliko hata nyama yenyewe.
Sawa mama, mimi nimekusikia. Nimekuelewa. Sasa unataka tufanyeje mama?
Isa, sio tufanyeje? Kwa nini mara ngapi mimi naongea kuhusu mjukuu? Na mimi mwenyewe natarajia kabla sijafa nicheze na mjukuu wangu kwenye mikono yangu eh? Anisumbue sumbue, yani narudi pale ananisumbua sumbua, yani najikuta kama ni cha kike naweza nikampa hata jina langu, na kama wa kiume nitampa jina la baba yako. Nataka tucheze cheze na mtoto tuchangamshe nyumba imedolola bwana, kama uji wa mgonjwa.
Mama, mimi nimekuelewa.
Wacha nilifikiri hili swala. Haina shida mama.
Mtoto wa kiume unatakiwa uwe na ujasiri. Babako alikuwa anakutaga simba wewe. Mtoto ananichanganya huyu.
Samahani mume wangu kwa kuchelewa kuandalia chai. Pole.
Hata usijali, vipi ulikotoka?
Salama.
Mke wangu, kuna jambo ambalo sielewi kabisa yani.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka kipindi wakati nakuelezea kuhusu kwenda kwa mganga kwa matatizo yetu? Yeah. Nimeenda nikakutana naye njiani. Sawa, nikamweleza matatizo yetu yote, ila jibu alilonipa imetokea sitofahamu kati ya mimi na yeye, hatujaelewana kwa sababu kaniambia kwamba hayuko tayari kunisaidia kwa sasa. Kwa hiyo ina maana mimi pale sikumuelewa na akaondoka. Umeona? Baada ya kuondoka mimi nikabaki nikamfikiria, ndo nimerudi nimejipumzikia zangu kwenye mkeka wangu hapa, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani?
Ndoto mbaya sana. Hata sijielewi mpaka saa hizi. Mbaya,
Inasemaje?
nimeota nafukiwa.
Unafikiwa?
Ndio. Yaani kaburi limechimbwa kabisa, nimekufa na kuburutwa kabisa, nabebwa naenda kuzikwa. Chimbo kabisa limechimbwa.
No.
Na sijajua ndoto ina maana gani.
Kisha hapo.
Yaani hata sielewi.
Pole.
Asante mke wangu.
Pole mwangu, kwa sawa.
Asante.
Pole.
Hivi shoga yangu, yule mtaalamu ambaye ulinielekeza ni mtaalamu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Mambo nilokutana nayo ni mazito. Kwanza nilifanikiwa kweli mimi kuonana naye yule mtaalamu. Aliponielekeza nikakutana naye. Nikamwelezea shida yangu. Alichonijibu ni kwamba kanipa masharti. Akaniambiaje, utafanikiwa kweli kupata ujauzito, ile itakuwa bahati mbaya. Utatokwa na damu nyingi sana. Akaniambia tena mara ya pili, utafanikiwa tena kupata mimba nyingine, ile itakuwa hivyo hivyo. Ila ya tatu ndo utamzaa huyo mtoto na itakuwa ndo chanzo cha maisha yenu mazuri wewe na mumeo. Sasa yani nilimjibu tu basi, lakini kama vile yani nimeogopa, yani sijui ananitisha, sijui yani sielewi, yani hata sielewi kabisa. Alafu sasa kibaya zaidi, alinipa dawa, nafika nyumbani kwangu, shemeji yako asizipige teke zile dawa. Sasa masuala haya, dawa za nini hizi, sijui unaniroga, sijui kazipiga teke. Hata sijafanikiwa kuzitumia.
Pole shoga yangu, ila yule mganga ni mganga kweli, tena mganga kweli, yaani watu wengi wanamtegemea, ila kwa masharti aliyokupa hayo, wewe umeenda pale unataka mtoto na hautaki utajiri. Haya masuala ya utajiri na mtoto wapi na wapi? Au wewe ulimwambia kama unataka utajiri na mtoto? Kwa hiyo shoga yangu, mimi hapo cha kushauri wewe unatakiwa urudi tena kule umwelekeze vizuri, mwelezee vizuri tu kama wewe unataka mtoto peke yake, ili aone namna ya kukusaidia. Ila kama unataka mtoto na utajiri, shoga yangu, kwa hiyo masharti aliyokupa hayo ndio unatakiwa ukubaliane nayo, la sivyo shoga yangu mimi nitakuwa sina. Si umenielewa? Hayo. Ila pole bwana shoga yangu, unatakiwa upambane.
Mbona umenyoa kipara?
Habari ya mjini, fashion siku hizi.
Ah. Habari ya kwako?
Nzuri tu. Sijui ya kwako.
Ah, tunamshukuru Mungu sisi ni salama kabisa salimini. Mungu anasaidia.
Mtoto anaendeleaje?
Wow. Kuhusu mtoto wala usio na shaka kabisa. Mtoto yupo mkono salama. Anafurahia mema ya dunia. Ana enjoy na maisha yake. Lakini nimempeleka kwa bibi yake kabisa.
Yule mtoto nilikupa wewe, nilimpa bibi yake.
Oh. Kwa hiyo siku ulipokuja kunikabidhi mtoto, ulinikabidhi kwa maana ya kwamba ulinipa niwe mfanyakazi kukulelea au ulinipa mwanangu nimtunze nimlee vile ninavyotaka mimi kama baba?
Hivi zina chaji kweli kwenye kichwa chako? Au iko unacho kiropoka unakisikia kweli? Mtoto nilikuletea wewe. Sio kama nimeshindwa kumlea. Ila nimekuambia hivi. Nataka mtoto umlee wewe kwa amani na upendo. Sijakwambia uchukue mpeleke kwa bibi yako. Hmm? Unacheza na akili yangu, si ndio?
Yaani nakwambia mwanamke wa design kama yako kamwe abadan hautakuja kuishi na mwanaume wala kuolewa siku zote za maisha yako. Unaongea rubbish, unaongea upumbavu, ujinga. Ah. Mapembe, mkia umesimama, unajikuta wewe ni dume la nyani au dume la simba au ng'ombe lile ndama lile zagamba kabisa lile. Pole sana. Mtu anaongea naye ni mwanaume aliyekamilika, mwanaume kwa nguvu yake, mwanaume ambaye hatishiwi na kitu chochote. Na ndio maana ulipoleta mtoto nilishangaa, ukakimbia, ukapotea, ila nilimkumbatia na nikajua namna ya kuweza. Pole sana, utapata tabu sana.
Dawa yako inachemka. Yaani sio muda utanijua mimi nani. Nitakuonyesha. Walda. Vipi? Mbona mazingira machafu? Vipi umepika?
Hapana.
Hivi una akili kweli wewe? Hmm? Zinachaji kwenye kichwa chako? Hivi? Eh? Yaani mazingira machafu, vyombo hujaosha, kupika kwenye hujapika, bure kabisa. Eh? Kwa nini unapenda kuniumiza kichwa changu? Huko nilipotoka nimevurugwa, tena na wewe unarudi na unanichanganya kabisa, yani sielewi. Walda, vipi mdogo wangu? Eh? Mimi nimekulea hivi kweli? Kwa nini mnapenda kuniumiza kichwa changu? Eh? Kwa nini mnanichanganya? Nimetoka huko, shemeji yako ananichanganya, ananivuruga. Eh? Nimempelekea yeye mtoto, mwisho kampeleka mtoto kwa mama yake. Kweli mimi nimeshindwa kumlea? Eh? Sina vibe mdogo wangu. Sina muda. Sasa sitaki yani kabisa tugombane, sitaki tukwazane mdogo wangu.
Mungu wa mbinguni, sikia kilio cha moyo wangu.
Mama, nilikuwa najisikia vibaya. Naomba nikusaidie maji.
Hebu toka hapa.
Ndio ndoo ya maji.
Wewe unasemaje wewe? Hivi wewe ni binti wa design gani? Hivi unanitafuta nini kwanza nikuulize? Binti, unatafuta kunitoa roho yangu? Eh? Nimekukosea nini? Wewe leo tangia asubuhi umeamka, mwanamke si mtu wa kuosha vyombo, si mtu wa kuchota maji, hujafagia, hujapika, kazi zote nyumbani nimezimaliza mwenyewe. Sasa hizi nakuja kumalizia maji, eti mama niko najisikia vibaya, naomba nikusaidie hiyo ndoo. Kwani ndoo iko moja tu peke yake? Eh? Baada ya kuniona mimi ndo una shauku ya kutaka kunisaidia. Kweli wewe umefunzwa kweli wewe? Kweli? Una wazazi? Eh? Mimi si kama mzazi wako. Umetoka kwenu umetegemea unakuja kwetu. Mimi ni mzazi wako pia. Una haki ya kunionea huruma. Sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Pale unapokaa ni kwangu na yule mume unayemtegemea ni mtoto wangu. Tena nimemzaa kwa uchungu, kana kwamba unavyofikiria wewe umezaliwa na wazazi wako kwa uchungu. Ninachokwambia, kama kwenu hujapewa zawadi siku ya kicheni mada chako cha ndoa yako, mimi leo nitakupa zawadi.
Naomba pale nyumbani kwangu sikuhitaji tena, tena utoke.
Kwani mama, mimi nimekosea nini? Mama, naomba unisamehe kama makosa nimekukosea.
Toka huko.
Naomba unisikilize mama yangu.
Sina msaada wowote wa kukusikiliza wewe.
Mama, naomba muache Sabra. Sabra, nenda nyumbani. Mama, tutayazungumza mama.
Dunia imenichosha, mtoto ni zawadi. Kwa nini unamfanya maumivu? Kuna wengine wanamlilia, wewe humthamini. Unatamani dunia inielewe, basi nini kinachopitia?
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Tukikosa njia twende pole pole.
Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa ujio wako. Maneno haya kitu kikubwa ambacho cha msingi zaidi nahitaji ushauri kutoka kwako. Maana sielewi naanzia wapi na ninamalizia wapi. Maana inafikia kipindi napata ugumu mimi na shemeji yako. Ninachohitaji mimi ni kuwa na watoto au kuwa na familia. Sasa unachocheka nini sasa? Na maana unanicheka sasa.
Sikutegemea kabisa kabisa kabisa. Unajua ndugu yangu, hii ndio wimbi ambalo linatutesa sana sisi wa Afrika. Tunaamini katika nguvu pasipo akili zetu, na hicho ndicho wazungu wanatutushindia hapo hapo tu. Nikifikia kwa kijana kama wewe, unaamini katika mimi kuweza kukupa ushauri. Unajua mimi nilishinda vipi? Kuna mambo makuu matatu: chakula, mavazi na malazi. Hivyo ni vitu vya msingi sana kwa maisha ya mwanadamu. Na kitu usichokijua, kuwa na rafiki wa kike au wa kiume haukatazwi. Sawa? Kuwa na mke au mume haukatazwi katika haya maisha, ila kutokuwa na pesa ni moja kati ya janga kubwa sana rafiki yangu. Yaani jitahidi sana. Yaani kama unashindwa kuwa na nguvu ya kuweza kujihudumia hata wewe mwenyewe, sidhani hata kama huyo mtoto ambaye unamhitaji hivi sasa una uwezo wa kumudu wala kuweza kumtunza, kwa sababu huyo mtoto unayemtaka wewe na unayemhitaji kwa hivi sasa akipatikana, atahitaji kula, atahitaji malazi, sawa, na atahitaji mavazi. Hayo mahitaji ya msingi matatu una uwezo wa kuyamudu wewe? Ingalikuwa tu wewe kama wewe haujitoshelezi hata kujimudu. Kula kwako kwa siku unakula mara moja, alafu huyo mtoto unataka uje kumfanya eh? Unakuja kumfanyaje? Unamhitaji wa nini zaidi ya kuja kutesa kiumbe? Yaani kuna wakati usije ukalaumu, usije ukamlaumu hata Mungu, kumbe unamlaumu kwa kazi bure tu. Sometimes hata Mungu anakuchelewesha kukupatia mtoto kwa sababu anahitaji uweze kufikia ile hatua ya kiuchumi ambayo ni nzuri kiasi kwamba hata ukiweza kuipata mtoto wako una uwezo wa kummanage, ukamtunza vizuri, ukaishi na familia yako ukawa katika mfumo happy. Na sio kila siku ukawa katika situation ya kuombaomba. Yaani wewe ni ombaomba, kifupi wewe ni mpumbavu.
Sasa hayo ni matusi. Hayo ni matusi. Kuja kwako hapa sio sababu ya kuja kunitukana kwa sababu ya majambo yangu. Nimekuita kwa lengo moja tu, uweze kunishauri je, tunafanyaje?
Rafiki, Be careful, my friends. It can be done, play your parts. Yaani mimi kukuambia ukweli haimaanishi kwamba mimi sikupendi. Haimaanishi kwamba mimi nakuchukia. Nakuambia ukweli ni kwa sababu mimi nakupenda. Si unanielewa? Nakuambia ukweli kwa sababu sihitaji kukuona wewe ukiangamia kwa ukosefu wa maarifa. Hivi unanielewa ninachokimaanisha? Mimi ni rafiki yako afu naelewa tulipotoka. Asu zetu za kimaisha naelewa. Uchumi wako mimi nauelewa vyema, na ndio maana unaponiletea jambo najitahidi kukuambia kitu ambacho unahusanisha na maisha yako reality kabisa, ili ukae katika standard. Leo hii mimi nakwambia unaona mimi mbaya, unaona mimi mjinga. Na sio kwako wewe, hiyo ni janga ambalo wapo, yaani ni vijana wengi ambao wanashauriwa na wanaambia ukweli, wanamuona yule mtu ambaye amewaambia ukweli ni kama adui kwao. Ingalikuwa yule mtu anaongea ni fact. Siongei kukuumiza wewe, lakini nakwambia wewe ili uumie na ujue ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Wewe una uwezo wa kutoka. Wewe you are strong man. Sasa unafeli vipi kwenye janga dogo tu sana? If you need make money, my friend. Ah.
Nimekata hizi kuni zinaenda kusaidia kwenye maji. Umeona bwana?
Vipi?
Mganga mwenyewe ndo yule.
Eh? Ndio yule mume wangu
Ndio, ndo yule.
aloshinda kusaidia sisi, ndio lomuota yule.
Yule ndo nimeota kwenye ndoto.
Habari yako mganga,
Salama.
unaweza ukaniambia kwa nini umeshindwa kumsaidia mamangu kuhusu tatizo lake kutopata mtoto? Hivi tatizo lake. Kwani unacheka?
Wanaume hawana shukrani. Una bahati binti.
Kwa nini? Mganga, mganga
Umeongea naye?
kanaambia wanaume mna shukrani.
Hatuna shukrani.
Eh, hajaniambia chochote.
Hajakwambia kingine chochote. Kapita huko.
Eh, kupita huko.
Twende.
Basi mimi kinachopitia.
Mbona nilikuwa na amani tu kwenye ndoa yangu, nilikuwa napendana vizuri na mume wangu, lakini nashangaa sasa hivi hanisapoti kwa chochote. Naelekea wapi? Mkwe wangu hataki hata kunisikia wala kuniona. Mbona mimi sijapenda kuwa hivi? Mimi sijapenda kuwa mgumba. Mungu, Ee Mungu, Naomba unisaidie niuvuke huu mtihani. Naomba Mungu nisaidie niuvuke huu mtihani. Naomba urudishe amani kwenye ndoa yangu.
Vipi mwanangu, ushapata?
Mwanangu. Ndio hivyo mwanangu, tutapambana pambana tu hapa.
Mume wangu,
Ah, mke wangu.
nimekuletea chakula.
Vipi shemu? Kama kawaida.
Safi.
Unaendeleaje? Uko poa kabisa. Mambo anasemaje?
Chakula eh? Afadhali. Wewe.
Vipi?
Sasa ndo umefika huko.
Haina noma, wewe nenda kapige mwanangu.
Au sio?
Nimeshapiga toka asubuhi.
Eh.
Unajua?
Ah.
Poa.
Basi mwanangu. Akasimu niweka hapa, kwanza nichape chape kwanza chai hapa.
Ah, sawa sawa.
Basi sawa.
Poa, nenda kapige mwanangu tuwashe, unajua jioni bosi.
Eh.
Kula.
Eh, kuna chakula. Eh. Vipi mama?
Safi. Za kazi.
Mapambano mimi nakomaa.
Pambana kweli mume wangu.
Unaelewa? Hapa ndio tupige chap chap bosi aje abe. Atupiga hela zetu afi. Pita hivyo, unaelewa?
Naelewa.
Eh, nataka simu kubwa. Sema afadhali niletee msosi hapa. Nita nikiingia hapa nani?
Ili upate nguvu. Haya.
Poa, chap chap mwanangu.
Cool sana. Poa poa mwanangu, naomba nimalizie poa poa, naongea na shemeji yako hapa.
Unajua tena jioni. Baridi baridi.
Poa poa mwanangu.
Haya. Haya mume wangu.
Okay. Okay.
Warda. Ni kwa kweli unaniumiza moyo wangu na muda mrefu sana. Kwa nini kunipa majibu yangu Warda? Yaani Warda, hisia zangu mnakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kama ni kitu ambacho kisichowezekana, ni swala la kunijibu tu mimi. Kwa nini nifanye niteseke mtoto wa mwanamume mwenzio? Warda.
Oh, nakusikia.
Si naongea nawe?
Sikiza nikwambie, unajua ni mwanamke mzuri sana. Sasa katika mwanamke mzuri kama wewe, yani mimi nahitaji nikuoe kabisa, na sio kukuchezea wala kukufanyia mambo ya ovyo ovyo katika kama wanawake wengine au watu wengine wanaume wanavyofanyia. Ila mimi ninachohitaji nataka nikuweke ndani, na nakwambia hivi, yani nataka tufanye sherehe, yani siku ya ndoa yetu tunatengeneza bonge la sherehe, yani huu mtaa wote au eneo zima hili wanaelewa kabisa James ameoa. Ameoa mwanamke mmoja cute black beauty. Sijui umeelewa? Tukimaliza hapo sasa, nafikiri maisha yetu yatakuwa ni ya starehe, maisha yetu yatakuwa na amani na upendo na furaha. Tukipata na mtoto sasa ndio baraka kabisa. Sijui umenielewa mwanamke wangu?
Umemaliza?
Unajua nimekuja asubuhi haraka haraka kwa bashasha, kwa maana ulivyoniambia kwamba subiri kama muda kadhaa uje uchukue jibu lako. Nimekurupuka yani asubuhi kama naenda kazini, mbio mbio nimekufuata.
Nakuuliza, umemaliza?
Sasa sijakuelewa. Yaani unasema nimemaliza nini?
Ulitaka jibu lako, si ndio? Jibu lako ni ile, hatuwezi kuwa pamoja. Sawa. Ule muda ambao niliomba kwa sababu yako, nilikuwa nakupeleleza wewe. Nilichogundua ni kwamba kuna mtu umemzalisha na mtoto unataka kumhudumia, na alikuja kwako na ukamrudisha kwao. Mimi ni nani usije kuja kunifanyia hivyo?
Yaani wewe kumbe unazungumzia kitu kama hicho. Nisikize nikwambie, nakwambia ukweli kabisa. Yaani mimi jinsi nilivyo, mimi siwezi kumwacha mwanamke ovyo ovyo. Yule mwanamke kweli nilikuwa nimempenda, lakini sikujua kumbe ni mganga mchawi.
Sasa leo mganga mchawi mimi nikija nikimleta hapa nyumbani, taanza kuona mauzauza, mara hiki, mara sijui hivi, mara kaniki, mara kaleta kichwa cha mtu. Hayo maisha mimi nayaweza. Mimi nataka mwanamke ambaye ni mcha Mungu, ambaye akikaa ndani anamshukuru Mungu, anamuomba Mungu, nyumba inakuwa na amani na upendo. Yaani hicho ndicho nachohitaji na ndio maana nimekupenda wewe. Hayo maisha mimi sitaki.
Mara ya kwanza wakati unamfuata ulikuwa hujui kama ni mchawi.
Sikujua, na ndio maana nilivyokuja kujua mwishoni nikaona huyu mwanamke hanifai.
Kama mimi ulivyonifuata, basi ndio eh? Kwamba na mimi kunichoka utakuja kusingizia kitu chochote. Malaya. Ushanizalisha wakati huo, si ndio? Sikia. Hatuwezi kuwa pamoja, sawa? Kwa hiyo.
Sasa kaka, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ongea, ruksa.
Unajua mdogo wako nishakuwa mkubwa sasa hivi.
Nafahamu kama mdogo wangu sasa hivi umekuwa mtu mzima na umekuwa.
Sasa kuna mwanamke nimemuona, nimetokea kumpenda sana. Kwa hiyo nataka kuoa. Sasa unajua zile harakati zangu nimetunza hela, sasa hivi yaani nimeandaa kabisa na hela ya mahari. Hapa nawaza nimtafute tu mshenga nikaoe.
Sasa mdogo wangu unahitaji kuoa. Mimi sijakatalia swala lako mdogo wangu, swala la kuoa. Sawa?
Ndio.
Lakini sasa hiyo pesa yako ambayo umeipata mdogo wangu na pesa yako ambayo tayari umejikamata kwa umejipata mwenyewe, kwa nini mdogo wangu usianzishe hata ka ujenzi, ka kibanda, ukanunua ka kiwanja?
Brother we. Sio kwa yule mwanamke. Kwanza yule mwanamke mwenyewe umemuona? Kitoto cha 2000. Na sio kama 2000, 2010. Bado yani bado mbichi mchanga kabisa. Alafu ananiambia mimi nianze nifikirie masuala ya kujenga. Kujenga sasa hivi. Hapa naoa kwanza, ile sio kwa yule mwanamke siwezi kumwacha kiukweli brother. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Wewe nitamwachaje mwanamke kwanza ashaanza kuingia kwenye mfumo tayari. Alafu naambia mimi nianze kujenga. Yaani sasa hivi nihusike kwenye masuala ya kujenga nimwache yule mwanamke. Yule brother mimi siwezi.
Mdogo wangu. Mambo mimi kakako nilishachaga kitambo. Yaani sijui nizungumzieje yani. Yaani nilishapoteaga muda mrefu.
Sasa brother, kufeli umefeli wewe. Lakini sio kwa mimi. Yaani kwa yule mwanamke. We. Siwezi.
Kwa sababu mpaka inafika tamati kwa sasa mimi bado naendelea kuishi kwa bi mkubwa. Nadhani kwa hili swala wewe sio mgeni na hili. Na unafahamu kabisa. Na nilishafiligi kuna haya mambo yani. Okay, sawa. Karibu sana kwenye ulimwengu wa ndoa.
Hivi wewe binti, unanitafuta nini wewe? Eh? Sabla, nikwambieje? Nilishakwambia nyumbani kwangu sikutaki. Tena nimeshakwambia uondoke. Bado unang'ang'ania tu. Unataka nini kwani?
Sasa mama, mimi nikiondoka nitaenda wapi? Alafu yule bado ni mume wangu, kwa maana hajanipa talaka. Nitaenda wapi mama yangu?
Na cha ajabu usikuwa pengine unatoka nyumbani kwangu.
Mama, mimi nikiondoka nitaenda.
Kelele! Talaka ya nini? Nataka talaka, talaka kitu gani hapa?
Tunaumizana asubuhi asubuhi.
Kiukweli siko sawa ndugu yangu, yaani nahisi kama dunia imenielemea, sijui nimemkosea nini Mungu.
Shida nini?
Nahisi kama dunia nimeibeba, sielewi, yaani sielewi, natamani hata kujiua.
Kujiua?
Safi sana. Sasa hivi unakuwa juu na unakuwa bora zaidi, hakuna mtu yoyote wa kukuangusha. Lakini kuna kosa moja lipo kwako, yule binti yako mkamwana wako. Kwa hiyo mwambie mwanao amwache mara moja, kwa sababu kishakuwa anaenda kwa waganga, atazijua siri zetu sasa hivi. Kwa sisi tushazoea kutafuna vichanga ambavyo havijaja duniani. Fanya haraka sana, umfukuze, umwambie mwanao tafute mke mwingine. Yule keshajua mipango yetu yote, anaweza akatoa siri zetu. Nadhani umenielewa, sina chengine cha kuongea. Na huyo mganga twende tukampe onyo sasa hivi asitoe siri zetu.
Mmenisemesha, nimeitikia wito.
Ndio tumekuita. Nasikia unataka kumsaidia mkamwana wangu kuhusu watoto. Hilo swala ondoa kabisa, acha mara moja, tena liwe mwanzo na mwisho, lisije likajirudia tena. Si tulishakukataza wewe na tukakubaliana kuhusu watoto. Sisi tuna malengo ya kupata watoto wale wachanga wachanga ambao hawajaanza hata kumulikwa na jua. Umeshakeuka mila eh? Ushakeuka desturi zetu eh? Na nilishakwambia hakuna kumsaidia mtu yoyote hata kama akiwa mwanangu mimi.
Sasa mimi ile kazi ninayotegemea kupata kwenye kula, nikisema niache kuwasaidia, nitakula wapi?
Unavunja makubaliano wetu tuliyokubaliana. Siku ya kwanza tulikwambia hakuna mtu kumsaidia mtu yoyote kuhusu mtoto. Sasa leo unaleta habari za kula. Mbona mwanzo ulikubali makubaliano?
Baki nawaza sana kati ya mamangu na mke wangu, yupi yuko sahihi? Maana nikisema nimfuate sana mke wangu,
Binti, habari yako?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba. Mbona umekaa barabarani? Tatizo nini?
Siko sawa.
Matatizo gani binti? Hebu simama. Ehe, tatizo nini?
Nimefukuzwa nyumbani kwangu na aliyonifukuza ni mamangu mkwe, hataki hata kuniona nyumbani kwangu.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndio mtendaji wa huu mtaa. Umeelewa? Usilie. Tatizo nini?
Tatizo tu sina uwezo wa kushika ujauzito.
Yaani ujauzito ndio unafukuzwa nyumbani? Jamani, hii ni mipango ya Mungu. Halafu pia ni mipango ya wanandoa wenyewe, wamekubaliana muda fulani ukifika ndio watapata watoto. Lakini sasa ni ukatili wa kijinsia huu jamani.